JD Lodge iliyopo wilayani Muleba karibu na mahakama ya wilaya katika barabara ishukayo kwa Shakiru. Tunapenda kuwakaribisha wageni wote kutoka ndani ya Muleba na nje ya Muleba, mikoa mbalimbali kwa ajili ya malazi mazuri ndani ya JD Lodge, na ni kwa gharama ndogo kabisa. Utapata mapokezi mazuri, vyumba vizuri vyenye selfu, TV ndani kwa ndani, penye kunukia manukato yenye harufu nzuri kabisa. Lakini pia ndani ya JD Lodge utapata ukumbi mzuri kwa ajili ya mikutano, vikao, kumbi za mipira, vinywaji vya kila aina, parking nzuri za magari. JD Lodge utapata chakula umo umo, bila kusahau ulinzi wa kutosha kupitia walinzi na CCTV kamera kwa ajili ya usalama wa mali zako. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0758614023. JD Lodge tunamthamini mteja wetu. Karibuni sana.
Unanioa hunioi?
Hapana. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe tafadhali. Hapo.
Oh, Mr. Charles. Mr. Charles.
Ah, karibu.
Ah, ndugu yangu bado umelala? Ah, Mr. bado umelala?
Karibu. Ah, karibu.
Asante. Ah, fanya fanya haraka twende basi. Naona tumeshachelewa. Alafu mwenzetu. Kwa hiyo ulilala umevaa?
Hapana, nilikuwa nimeweza kujiandaa hapa, nilikuwa nakuja.
Au mambo ya mpira?
Si unajua?
Ah, ah, shwari.
Mambo vipi? Uko poa?
Eh, fresh.
Sawa.
Eh.
Okay.
Kwanza tuwahi, gari imetusubiri hapo nje.
Ah, basi sawa, haina shida.
Eh. Tumeshachelewa.
Nimeshachelewa.
Eh.
Basi nashukuru sana rafiki yangu. Haya poa.
Haya, fanya fanya haraka.
Twenzetu, mimi niko tayari.
Twende.
Yeah. Ah, mwanangu.
Hmm?
Si asante sana bwana.
Ah, nikaona umechelewa. Nikaona hii sio kawaida hii. Ikabidi nikimbie nakimbia.
Okay, poa.
Wewe tunapita hapa au huku?
Ah, pita hapa karibu. Shortcut.
Ah, okay sawa.
Okay. Ah, Sadi.
Na.
Sasa mwanangu, leo tumechelewa.
Ndio.
Lakini bahati nzuri nimekuta mabinti wameshaturahisisha kazi, maana kuna vitu vingine baadhi naona wameshaviweka sawa.
Nakwambia.
Sasa wewe utaelekea hapo hivyo, unapangusa makabati na mimi nipo upande huu, sawa?
Uko upande wa huko?
Eh, chapu na haraka mwanangu, si unaona muda umeenda.
Haya poa.
Chapu.
Za asubuhi.
Eh, saa maisha mambo.
Poa mzima.
Ah, leo yani leo umewahi.
Mbona umechelewa na ndio umefika unapangusa pangusa na mfagio hapa, mfagie pale.
Ah. Nifagie wapi? Wakati naona pako safi.
Fagia pale kwa sababu umechelewa, sijamalizia nilipokuwa naelekea kumalizia kamalizia.
Wewe naye umeanza bana.
Kwa hiyo hizi kazi nimwachie nani? Wewe na tupeane nafasi kazi.
Utafanya mwenyewe kwa sababu
Wewe unafagia kule, alafu mimi napangusa huku.
tupeane nafasi muda gani wakati mimi nimekuja mapema, nimewahi, nishafanya kila kitu kule. Nenda kafagie na upanguse.
Acha. Okay, sawa.
Haya.
Jamani, kila siku kelele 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 kelele, kuna nini huko jamani? Jamani.
Ah, we Suzi, wewe unaongea mambo gani hayo? Mimi mwenyewe kushapewa na mfagio. Sijui mijitu mingine ipoje. Anakutafuta neno la kuongea.
Naomba mfuko nani pale.
Sasa unaona mambo gani?
Wewe unaongea nini? Unapochelewa tusikwambie kwamba fagia, wewe fagia hapo bwana.
Ah, wewe nitokee hapa bwana.
Fagia bwana.
Nenda kwenye kazi yako nyingine.
Naenda lakini fagia siku nyingine unawahi.
So, fagia basi na hapa kwenye miguu yangu. Si unaona pachafu kweli?
Oho, yani wewe toka umefika umekaa, afu unaniambia mimi fagia fagia fagia. Sasa ni zamu yako, ashika fagio.
Sikiza basi nikwambie.
Malizia hapa, mimi na kazi zangu nyingi kule.
Hebu ngoja kwanza basi. Aha. Shaanza jeuri.
Sawa.
Mkale. Hapo umepaka kutimka chazi yo.
Da. Bado huko majanga. Lakini watu wanajishaua. Gani?
Vipi? Mbona sikuelewi?
Hapana rafiki yangu. Kichwa changu kwa kweli hakiko sawa stadi rafiki yangu.
Lakini wewe, maana najua sasa hivi hapa kuna mambo haya ya championship, kuna mipira sasa hivi. Inawezekana ulilala kule.
Ah, mimi sio mzee wa kubeti bwana. Ah.
Wewe nakujua tu ndugu yangu.
Sawa, sasa rafiki yangu.
Ulikuwa mbali mara.
Samahani lakini. Ah, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Naomba nikuombe kitu kama utojali.
Kitu gani hicho?
Ah, kwanza nikubalie.
Haina shida.
Safi. Sasa leo naomba unipe company nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako pale?
Yeah, unipe company nyumbani kwangu leo na at least tukalale huko tunapiga story nini, si unajua?
Ah, ila sawa. Ningekuja ila leo na kikao cha familia. Na unavyojua mimi ndo mkuu wao. Kwa mimi pale ndo mwenyekiti, mimi pale ndo kila kitu ndugu yangu, nategemewa. Kwa hiyo nikikosa pale kwenye hicho kikao, kila kitu kinavurugika.
Basi sawa, haina shida. Nenda kazi, lakini mimi naona hata muda wa kutoka kazini umefika, kwa hiyo ni bora tuelekee nyumbani.
Tuelekea nyumbani.
Yeah.
Naona muda unakaribia hapa. Lakini ndugu yangu leo. Oh. Kuna nini?
Wapi?
Nyumbani huko.
Ah, just company tu, wewe si rafiki yangu. Yes, nitakuwa ah.
Sio kawaida yako wewe nakujua wewe. Alafu leo unajua kuna mechi
Ah.
hapa nimeshaangalia hapa nafanyaje. Kuna Senegal, kuna Egypt, alafu kuna Morocco na Nigeria. Eh?
Ah. Sawa. Ila naona hii kabati. Kesho nisipokuwepo kuna mteja ameiulizia hapa. Maana alinipigia message. Nitakuja kuichukua.
Ah, kesho.
Yeah.
Okay, sawa. Basi baadaye.
Okay, poa.
Bye.
Linus Electronic and Furniture ni wauzaji wa vifaa vya umeme kama vile TV inchi zote, TV za magari, sabufa kali, sound base, home theater system, blender, pressure cooker, rice cooker, hita za maji, water pump, friji, freezer, feni, stendi za mic, power mixer kuanzia njia 4 hadi njia 12, spika aina zote, koni, ovena, micro ovena kubwa na ndogo, generator kubwa na ndogo, vifaa vya solar, 3 phase system, waya za kufungia wiring majumbani zipo aina zote. Lakini pia tunavyo vifaa vya umeme kutoka makampuni tofauti tofauti kama vile Hisense, Mr. UK, Sunda, Artop, Arion, Solamax, Boss, Europe, Quidas, Zuni, Aboda, PMC, Kenwood na kadhalika. Bila kusahau usajili wa huduma za umeme, yani Ni Connect. Anayetaka umeme wa majumbani, huduma zote zipo na mafundi wapo wa kutosha wa kukufungia umeme na kukutengenezea vifaa vya umeme popote ulipo. Na upande wa fanicha tunazo kabati za nguo, kabati za vyombo, kabati za maofisini, meza za maofisini, meza za kulia chakula, meza za sebuleni, meza za kuwekea TV na meza za kisasa. Lakini pia tunazo saa za ukutani saizi tofauti tofauti, stuli mbalimbali, benchi za maofisini, maua ya mezani, maua ya miti ya kuwekea ofisini au nyumbani. Yapo mazulia, mikeka, kapeti nzito na nyepesi, kapeti za nyasi yani red carpet na green carpet. Pia tunazo pazia za kisasa na bomba za pazia saizi zote, mito, foronya, lagisi yani manyoya ya mezani na ya kuwekea kwenye dashboard za magari, maua ya Christmas, Christmas trees na matunda yake, taa za Christmas, empty book, taa za kisasa za majumbani, za sebuleni na za getini, na bei zao ni sawa na bure kabisa. Linus Electronic and Furniture wanapatikana Muleba, Kagera, mtaa wa Upendo, barabara ya Mbekomize. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0753 25 52 71 au 0769 55 72 90. Linus Electronic and Furniture wanasema mgeni kwao ni mfalme. Karibu sana.